Ni Mjerumani na mimi Mwingereza. Na zamani sisi mababu zetu walipigana vita, waliuana, lakini sisi ni marafiki, hatuna shida kabisa. Bwana, mimi nasemaje kwa watu wanaosema hey, mababu zenu walitesa mababu zetu, mbona sisi hatusemi hivi? Kaa, tafakari, fikiria, nenda mbele, usirudi nyuma. Ehe, mambo ya zamani tuachane nao, tupendane sisi wote, au vipi?
Ndiyo, kama ulivyosema, tusiangalie mambo ya zamani kwa sababu makosa ya mababu zetu hayatuhusu sisi. Sisi hatujakosea. Wakati mwingine Watanzania watasema wewe unaongea Kiswahili, wazungu wanarudi kututawala sijui nini. Hapana, sisi ndo tunapenda utamaduni wenu jamani, kwa sababu nini Watanzania, nini Waswahili, sisi tunapenda kushiriki katika utamaduni wenu. Kwa hiyo msituone vibaya.
Kuna vitu vingi sana sisi tunajifunza kutoka kwenu kuliko kwetu, ila lile suala kusema nyie mmekuja kuiba madini, ehe, mimi nakubali tena, nakiri kabisa kosa, kwa sababu madini niliyoiba hapa ni vinasaba. Watoto wangu wamebeba kila kitu kutoka Tanzania, na ilikuwa kama shamba la bibi. Akisema chukua mwanangu, chukua uzaa naye, na huyu atakuja kuzaa na mama Mwampiki, na watoto watakuwa Tanzania haswa, atakuwa ameiba madini au vipi?
Ndiyo, mimi natamani sana kuzaa na mama Mwampiki.